Inaendelea saa hizi ni mambo sensitive. Yes. Ni vizuri tu tuizungumze kwa polepole bila mambo mingi na kelele mingi. Spika, unaona hii kitu yenye imefanyika kwa huyu kijana iliwahi fanyika siku moja Amerika.
Kitu ya makani na train.
Watu walikuwa wamezoea kuua watu weusi kila mara na kila wakati mahali wamewapata bila kupata tatizo yoyote. Lakini wakati mmoja askari alitokea kwa barabara akaua mtu mmoja mweusi. Ikavutia watu wote wa Amerika, haikuchagua jinsia ama rangi, kila mtu akatokea na akakondem hiyo kitu. Wakati mmoja Morocco pia ilifanyika tu hivyo. Hoka akatokea kwa barabara, askari akampiga risasi akauawa. Watu wa Morocco wakajitokeza wote na hata wakasema hiyo serikali ipotelee mbali. Mheshimiwa Spika, kuna swali hapo juu nimeanza kuongea.
Swali. Sawa, kuja ulize swali. Swali ni gani?
Ibuge.
Asante sana Mr. Speaker. Kwa wenye I think wenye wako hapa wote wako na sikio nasikia venye ni Kim anaongea. Na kila mtu pia anajua mahali penye Kim, Mheshimiwa Kim anafanya nini, anatoka. So Mr. Speaker, wewe mwenye uko hapa na uko na sikio mbili na ulisikia venye hii mada ilitoka na unajua mahali penye Kim anatoka, tafadhali tega sikio zaidi na upige hesabu times 10. Asante sana Mr. Speaker.
Hiyo ni concern. Sawa.
Asante Omosh, nilikuwa nadhania ni swali. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa naelekeza hii mambo ili mtu aiangalie kwa kina na kwa kindani kabisa.
Anatoka kwa makazi.
Mheshimiwa Spika, nimepata hapa mambo ikizungumziwa na ni kama watu walikuwa wanapiga point opposition, huenda opposition ikawa ilifanya hii kitu.
Makazi
Mheshimiwa Spika, nataka upige hii hesabu hii.
wakuzoa
Wakati serikali ya Kenya 2007, wakati post election violence ilifanyika,
Order, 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 Omosh.
wakati 2007 election ilifanyika, Mheshimiwa Spika, kuna vitu mbili zilifanyika. Wakati mazungumzo ya opposition na serikali ilianza kukaa chini kuzungumza, Mheshimiwa Spika, kuna vitu mbili zilifanyika. Walikuja wakaita opposition na wakaita serikali ndani. Wakasema kitu ya kwanza ifanyike, wale watu wenye ni wakimbizi wa ndani kwa ndani wapewe fidia. Wakarudi wakasema kutengeneza commission ya kuelewesha hawa watu. Ilikuwa inaitwa commission ya kuelewesha hawa hii election, hii vurugu yenye imekuwa ndani. Baada ya hiyo commission kutengenezwa, vitu mbili zikafanyika. Watu, Mheshimiwa Spika, vitu mbili zikafanyika. Wale watu walikuwa wakimbizi wa ndani kwa ndani wakalipiwa fidia, alafu hii commission ikatekeleza kazi yake. Mheshimiwa Spika, nataka turudi hapa. Juzi William Ruto amechaguliwa kuwa rais. Juzi alichaguliwa kuwa rais, Mheshimiwa Spika. Unajua alipochaguliwa kuwa rais alifanya nini? Alitoa executive order. Ambia Omosh atulie.
Omosh. Please.
Juu mimi nasemaga Mheshimiwa Spika, kama kuna mtu mwenye ni rahisi kuheckle ni mimi, juu siongeagi sana pale.
Niko na swali kwa Kim.
Lakini mimi nikikaa pale na kuoga nimepea watu humble type. Wakati mimi naongea nashangaga ni nini inauma watu kwa roho.
Mr. Speaker, sasa mahali sasa nimekosa nini hapa mahali niko?
Kitu yenye mtu tu anaweza tulia.
Nimekosa nini?
Tulia, tulia Omosh. Sitaki kelele mimi.
Nimepiga kelele.
Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa naomba tu
Niko na swali kwa Mr. Kim. Kim anasema Rais Ruto alichaguliwa. Alichaguliwa na nani? Wewe ulipiga wapi kura? Ukisema alichaguliwa ni kama hukumpigia. Tunataka kutupatie information, wewe kama Kim ulipiga wapi kura?
sasa Mheshimiwa Spika, mimi nimesema kuchaguliwa kwa sababu napeana matokeo ya uchaguzi yenye ilitangazwa kama rais wetu ndio alichaguliwa na Wakenya kwa wingi. Mheshimiwa Spika, nataka kusema hivi. Rais alipochaguliwa alitoa executive order ya kwanza.
Akasema kuna kikosi ya usalama yenye inaitwa ya usalama yenye imekuwa ikiua Wakenya. Mheshimiwa Spika, akatoa executive order ya kumaliza hiyo kikosi. Alipomaliza hiyo kikosi, alitoa tu executive order ya kumaliza hiyo kikosi, lakini kitu hakufanya, hakutoa order ya hiyo kikosi ifunguliwe mashtaka. Hiyo ni nambari moja, point nambari moja, Mheshimiwa Spika. Point nambari mbili, Mheshimiwa Spika, watu wanauliza mwenye kuua hawa watu ni nani? Mheshimiwa Spika, wakati Rigathi Gachagua amekuwa ameimpeachiwa, alitoa maneno na kusema ni watu wagani wanaua watu, na akaelekeza mpaka nyumba yenye watu wanaua watu. Baadaye juzi, Mheshimiwa Spika, tuna shida tukitafuta nani anaua watu. Juzi kulikuwa na holiday Homa Bay. Kwa holiday yenye ilikuwa Homa Bay, Kindiki alipomaliza kuongea ali welcome Raila Odinga. Alipo welcome Raila Odinga, Raila Odinga alisema kitu moja yenye ni sensitive. Akasema wale watu vijana wamekuwa wakiuawa. Mheshimiwa Spika, ni sawa tu mimi na unajua na address kupitia through speaker, sijiongeleshi. Akasema hivi, wale watu wameuawa, wale vijana wameuawa, anataka zile point agenda za serikali jumuishi zihusike. Akasema wale watu wameuawa kupitia hawa vijana, Mheshimiwa Spika, wanafaa kupewa fidia. Hiyo ndio sasa hawa tena nini? Wanafaa kupewa fidia. Mheshimiwa Spika, aliposema hawa watu wanafaa kupewa fidia, ilikuwa ni vizuri kwake kusema. Kitu alisahau ni kusema hawa watu wale watu wenye wamekuwa wakiwaua, hawa watu wakifidiwa, pia hawa watu wachukuliwe hatua. Mheshimiwa Spika, hiyo kuacha hatua isichukuliwe ni kumaanisha mwenye kuwaua ako na influence kubwa sana yenye inawacha gap hapo. Huyu mwenye kuwaua ni nani, Mheshimiwa Spika? Swali ya kwanza ni hiyo, mwenye kuwaua ni nani? IG wa polisi alikuja baada ya matokeo ya huyu kijana, akakuja akasema, kitu ya kwanza yenye alisema, Mheshimiwa Spika, alisema huyu deputy wake ni complainant wa hiyo kesi. Na baada ya kusema ni complainant, spokesman wa polisi akakuja waziwazi akasema huyu kijana aliingizwa kwa seli ya polisi akiwa salama, na baada yaye kusema akiwa salama, akatuambia huyu kijana alijigongesha kwa ukuta akajiua. Huyo ni msemaji wa polisi, anaongea kwa niaba ya polisi, huyu kijana alijigongesha kwa ukuta akajiua. Aya, haina tatizo. Hizi ripoti polisi wamekuwa wakituambia. Wakati mwingine juzi, Mheshimiwa Spika, walituambia mbunge amejikidnap na akaenda akajiweka kwa majani chai, kwa kahawa. Hiyo ilikuwa ripoti ya polisi. Hii ripoti ya polisi imekuwa ikitoa ripoti zenye sio hizo. Mheshimiwa Spika, tutawaaminiaje hizi ripoti za polisi zenye zimekuwa zikitoa ripoti zenye sio hizo kwa wananchi wa Kenya, ambao hao wananchi, hiyo hiyo taasisi ya polisi ndio inafaa kuwa ikitulinda? Mheshimiwa Spika, kufikia leo bado wale askari wenye walichukua huyo kijana kutoka kwa boma, ambao ndio first suspect ya hii kesi, badala ya kushikwa au ni kazi, bado hata hatujui kama wameachishwa kazi. Mheshimiwa Spika, hapo ndio mara ya kwanza tunafaa kujua uchunguzi inaanzia wapi. Mheshimiwa Spika, tusipojali hii, huenda tukajali ingine kubwa zaidi ya hii. Ni hayo tu, Mheshimiwa Spika.